Nakupeanga heshima ukiongea hapa. So bwana Spika, nikimalizia nikikaa chini, nataka kuambia Ken kitu moja. Ile njaa ako nayo asifikirie watu wote wako na njaa kama yeye.
Kabisa kabisa.
So Ken, kama unataka kula hii serikali ya William Ruto, kula ukijua 2027 wewe na William Ruto mnaenda nyumbani.
Nywele Sauce. Na Nywele Sauce ameuliza kitu kingine akianza ya kwamba aliona watu wa bunge fulani wakienda wao yani kibinafsi. Nataka niambie Ken Nywele Sauce, tulikuwa na group ambayo najua yani, inajiita Jitolee Voluntary Service Association ambayo imekuwa registered ni CBO. So ukituambia hapa tulienda kama sisi kibinafsi kwa sababu tunajidai sisi wenyewe. Ndugu yangu, hapa Kenya ama hii bunge letu, tujaribu kuondoa masuala ya ujinga na hooliganism na tuache ukiritimba, kwa sababu Mheshimiwa Spika, hata nikuwe na 40, hiyo ni miaka yangu. Sasa sijui Kendi alilala na mamangu akanizaa, hapo ndio sijui, sielewi kabisa, hiyo sielewi. So Mheshimiwa Spika,
Order, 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 order. Ah, sio swali, maliza.
ukiritimba ni ujinga. Haya, the word of kiritimba ni ujinga. Hapa nafikiri kuna mwalimu hapa, ya Kiswahili, umuuliza mwalimu wa Kiswahili atakwambia. So nataka kusema hivi, sometimes tukue serious wakati tunajadili masuala ya empowerment, ya kwamba tusilete ya kwamba ukiona wakana na shilingi 2,000 unakuja kuitaja majina ya watu hapa. So empowerment ambayo ilikuwa inafanywa Ikulu haikukuwa na age bracket, ilikuwa yana empower wa Kenya, na sijaona mahali Ruto amesema ina empower wa vijana. Ni masuala ya kuinua kila Mkenya mlipaji ushuru. So Ken, kama unataka age bracket, ngoja hii ambayo inaitwa Nyota, enda udai hiyo Nyota ya William Ruto ya vijana.
Mimi kama Nuru Okanga nataka niambie Ken kitu moja. Amesema mimi niko na 40. Na kuwa 40 sio shida, najivunia. Ken akuja hapa, Ken akuja hapa kwa sababu tunajua wazee wanakuanga na vipara. Ken akuja hapa atoe kofia kama hana nywele kwa kichwa, kama yeye sio mzee. Uko na miaka 50, Ken. Hata saa hii fai ukuwa hapa. And Mr. Ken na.